Magari haya aina ya Suzuki tunaamini kwamba yatasaidia kuboresha utendaji wa shughuli zetu, na kwa vyote vile hizi ni jitihada tu endelevu ambazo pia Mheshimiwa Waziri wetu Mashimba Mashauri Ndaki kusaidia na Mheshimiwa Gekul Pauline Philip wameendelea kusisitiza kwamba tuboreshe zana za kutendea kazi, na siku za nyuma tuliweza kupata basi, tukapata na Suzuki moja. Leo hii tunapokea Suzuki tatu. Kwa hiyo la kwanza mimi niwapongezeni idara ya utawala kwa ushirikiano wenu mzuri wa kufanikisha upatikanaji wa magari haya, lakini vile vile kitengo cha manunuzi nao wamefuatilia kwa karibu sana, lakini pia kitengo cha fedha ambacho kimeshauri vizuri namna gani bora ya kulipa fedha hizi kutokana na bajeti. Lakini nisije kuwa mchoyo wa fadhila bila kumshukuru katibu mkuu mwenzangu Dr. James kwa kutuharakishia pia upatikanaji wa fedha hizi. Wizara hii na sekta hii ya mifugo ni kubwa, inahitaji kushughulika na nchi nzima. Mifugo ni mingi na maeneo ni mengi. Sasa watendaji wanahitaji pia kuwa na nyenzo kama hizi kwa ajili ya kazi ambazo watakuwa wanazitenda. Ni mategemeo yangu kwamba wale ambao leo tuwakabidhi magari haya waweze kuyatumia, watayatumia vizuri kwa ajili ya utendaji wa kazi za wizara na sio kazi binafsi. Tunachoamini ni kwamba kiongozi au afisa anapokuwa na usafiri mzuri, hata kazi zake anazifanya kwa ufanisi zaidi. Magari haya yatatumika na vitengo vyetu vitatu, kitengo cha mawasiliano serikalini, lakini vile vile kitengo chetu cha wanunuzi na ugavi, lakini vile vile kitengo cha ukaguzi wa ndani.
Tunashukuru magari haya tumeyapata. Kwa hiyo tunaamini shughuli zote sasa zitatekelezwa kwa ufanisi unaotarajiwa na serikali.
Tunashukuru sana kupata kitendea kazi hiki, ukizingatia kazi zetu ni za kumiti deadline. Kwa hiyo kwa kutumia usafiri huu utatusaidia kufanikisha kazi zetu kwa wakati, na tukuahidi tu kwamba tutalitunza sio kwa maslahi binafsi bali maslahi ya wizara.
Mimi tu naahidi kwamba gari ulilotukabidhi leo kama kitengo cha manunuzi tutalitumia kwa makini, tutalitunza na tutalitumia kwa ajili ya kazi za kiofisi kwa zaidi sana, kwa sababu kweli tulikuwa tuna matatizo ya usafiri, lakini sasa tumepata mkombozi sasa.
Tunashukuru sana kwa kutupatia hili gari kwa ajili ya kitengo chetu cha ukaguzi wa ndani. Kama unavyojua, ukaguzi wa ndani sio sehemu ya kukaa ndani. Sisi tunatakiwa tuzunguke kwenye vitengo na sehemu mbalimbali. Nakushukuru na kukuahidi kuwa kwa kuwa mimi ni mojawapo nayosimamia utunzaji wa mali za serikali, mali za umma, ninaahidi kulitunza hili gari kama mfano. Mungu akubariki.